Hii tunaona kwa namna moja au nyingine, mziki wa dansi umekufa, lakini pia Bongo Movie imedorora, japokuwa wapo kina Jennifer wakina Patrick Kanumba, japokuwa wamejikita katika kuweza kuvichekesho zaidi, lakini pia wapo kina Jenifa Kanumba. Yes, leo nilikuwa napenda kumzungumzia mwanadada huyu anayejiita Jenifa Kanumba pamoja na Patrick Kanumba ambao watu wengi wanadhani kwamba hawa watu ni ndugu. Hawa watu bwana sio ndugu, hawa watu ni watu ambao wamekaa katika urafiki. Tunaweza kusema ndugu kwa urafiki, lakini sio ndugu kama watu wanavyofikiria kwamba wanaweza kuwa baba mmoja mama mmoja. Walikuwa wakiigiza tu hivyo, lakini hawa watu kila mtu anafanya kazi yake tofauti. Hivi siku za karibuni kulikuwa na tetesi kwamba mheshimiwa yule ambaye anaact kama mwanamke, anaact kama mdada Dulivani kwamba anamchukua Jenifa Kanumba, lakini baadaye ilikuwa ni kiki ile, baadaye ikakakaa ikaonekana kwamba Dulivani na Jenifa Kanumba hawatoki. Lakini ni masaa machache yamepita, Patrick Kanumba ukienda kwenye page ya Patrick Kanumba, lakini ukienda pia kwenye page ya Jenifa Kanumba utaona umetupa picha kwa pamoja. Alafu Patrick Kanumba kaongea maneno mazito sana, anawaambia wanamizenga, anawaambia watu, anawaambia oya jamani, niambieni nimfanye nini huyu mtoto. Anamaanisha kwamba amfanye nini Jenifa Kanumba. Alafu akaweka emoji fulani hivi ya kucheka, lakini pia aliweka emoji nyingine ya mtu ambaye anafikiria kitu fulani. Jenifa Kanumba naye